Jijini Dar es Salaam ambapo waumini wa dini ya Kiislamu nchini wataungana hapo kesho na Waislamu wenzao duniani kote katika kusherehekea sikukuu ya Eid-EL-FITRI. Katika maandalizi ya kusherehekea sikukuu hiyo jijini Dar es Salaam, mwandishi wetu ametembelea baadhi ya maeneo ya jiji na kuzungumza na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu ambao wameelezea hisia zao za furaha kuhusu sherehe hizo na kuwashauri wenzao kuendeleza mema waliokuwa wakiyatenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwandishi wetu Zaituni Mkwama ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Siku 30 zimekamilika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni utekelezaji wa nguzo ya nne kwa Waislamu, na huu ndio mwisho wa matumizi makubwa wa vyakula kama magimbi na mihogo ambavyo ni muhimu katika utengenezaji wa futari. TBC imepita katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lengo ikiwa ni kuona maandalizi ya sikukuu ya Eid-EL-FITRI. Katika maeneo ya masoko ya vyakula hali ikoje?
Kwa sikukuu kesho kwenye uhai Mungu anapotujalia.
Nashukuru nimejiandaa kwa Idi, wanangu nishawanunulia na leo nimetoka kununua mboga, kesho mambo safi.
Huyu tunaumiza 35.
Na leo biashara imekuwa imezidi na mauzo na kwa hapo ya kutosha.
Ya leo ni nzito kwa kweli, kwa sababu watu naona wako kwenye maandalizi ya sikukuu, ila mimi kwa vile nauza mboga leo mboga hawanunui.
Mimi naona bei ni nzuri tu, sio mbaya.
Kwa Idi ya mwaka huu na chakula kinachouzwa hapa Kisutu, soko la Kisutu, kwa mara ya kwanza nimekubali kwamba kwa mara ya kwanza bei haijaachana.
Madukani je?
Watu wengi ambao wanajiandaa na sikukuu wanakuja kwa wingi madukani, wanaingia wananunua bidhaa.
Na pia inaenda kiasi chake, japokuwa mzigo umeelekea kwenye wafanyabiashara wa nguo.
Sikukuu ya Eid-EL-FITRI inasherehekewa baada ya kukamilika kwa ibada ya funga iliyofanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kitabu kitukufu cha Qur'an kiliteremshwa. Ibada hii ya funga ilifuatana na kufanya matendo mema yakiwemo ya kusaidia wasiojiweza, kusoma Qur'an, kuwa wanyenyekevu ili kurudisha imani yao katika dini na kwa Mwenyezi Mungu. Zaituni Mkwama, TBC.